Ya leo hapa Gatundu South, njia ya Kiamwangi, kumekuwa na janga la miti kuangushwa na mvua ambayo imekuwa kali sana, na njia hizi zimefungika. Miti kama sita hivi yenye ni kubwa ya uzito imeweza kufunga njia yetu, na stima imeweza kupotea kighafla, yenye tunahofia daktari mahospitali mingi zenye ziko around zitatatisika, na kuna biashara mingi ambazo zinaendelea. Tunaona hii giza yote itafunga hizo biashara. Kuna biashara kama ya maziwa, sababu hapa ni wakulima wa maziwa wenye wako, maziwa inaweza haribika na vitu zingine mingi, biashara mingi zinaweza haribika.
Nyumba ya ndugu yangu imebebwa na upepo juu. Tulikuwa kwa ndugu yangu mwingine maombolezi, then tukiwa kwa maombolezi tunaitwa kwingine, tunaambiwa kwa ndugu yako hakuna nyumba.
Mtoto ameokolewa na brother yake.
Sasa ile shida nimeona kubwa sana, hii miti iko kwa barabara hizi inafaa ikatwe yote, iondokee karibu na barabara, sababu saa ile kama saa hii imeanguka hivi, imeanguka imeziba barabara, mnaona, si mnaziona ndizo hizi sasa. Sasa inafaa iondolewe yote, na sio eti kwa hapa tu peke yake, kila mahali miti yote iko kwa barabara iondoke barabara. Si mvua hiyo, ni upepo.
Ni upepo.
Hiyo ni upepo, si mvua. Mvua inanyeshaga kubwa hata siku 3 mfululizo, lakini upepo imezidi, na hiyo upepo hiyo ndio inafanyaga miti ianguke.